Ni mechi ambayo kali kweli kweli, kwa hakuna masiara uwanjani, hakuna standard kushusha, and then baadaye ndo mtu unaanza kuona mechi rahisi. Ni kwa sababu tu wachezaji waliamua kuwa serious sana uwanjani.
Wachezaji waliamua kuwa serious sana uwanjani.
Yeah.
Hebu tumsikilize kocha Hamdi Miloud mwenye roho ngumu na mbaya kwelikweli, anasemaje baada ya matokeo yale?
We go like you tell now, we go to the semi-final. I am very happy for my team, for the club, for the fans. But we must to stumble because we win 8, but we must to stumble and we must to continue to work because we do nothing. We do nothing until now. We go to the semi-final, so we must to do everything to go in the end of the Federation Cup. We must to do everything to win this. But until now, we do nothing. That's because we must to be humble and beginning training and continue to work very hard. The games became very difficult if we don't prepare very good. This game became very difficult if we are not focused, we are not serious, and we take this game like a friendly game. That's only the point I told with my player in the meeting, take this game very seriously. We don't know what happened because this game, FA Cup, you win, you continue, you lose, you are out. That's because we must do the job, and today they make the job. And another point very important, I'm very happy to give many, many time to play for me some players, Musonda, Kane, Faridi, Boy, Kibwana, Nixon. I am very happy for them. Also Baka, the captain. So we must continue like that.
Sasa amepata picha. Kumbe aliwaita vijana wake akaambia, bwana, kweli serious. Hii ni robo finali, tunatakiwa kuelekea nusu finali. Kileta masiara masiara, mnaweza kukutana na vitu ambavyo havieleweki afu ikawa ni headlines. Kwa hiyo vijana wakamwambia sawa bosi.
Hiyo kuweni serious.
Kweli serious. Ndio iwe serious hivi jamani? Hivi.
Anaondoka Jonathan Ikangalombo, Musonda Kennedy, Stephane Aziz Ki. Huruma sio malezi, na kuridhika ama kutosheka sio sifa ya mtafutaji. Yanayofungwa katika uwanja wa KMC Complex. Jonathan Ikangalombo alifanya yale ambayo amefanya akiwa DRC. Stephane Aziz Ki amefanya yale ambayo amekuwa akiyafanya tangu ASEC Mimosas. Mlinda mlango Amir Peter Mashenji, ni kuhakikishie kwamba hautalaumiwa. Ulichofanywa wewe wamefanywa wengi sana katika
Unajua golikipa wa stand sio? Golikipa wa chama la wana anaweza akakaa na magolikipa wote wa ligi kuu. Akaanza kupita kwa mmoja baada ya mwingine. Wewe vipi? Kia amekufunga hajakufunga?
Wanaulizana.
Anawauliza.
Anachika.
Hadi mimi nimefungwa kizembe. Wewe umepigwa hujapigwa?
Wewe
Si ndio nyinyi mlikuwa mnasema mashuti yake yana tofauti, yani kama apige lakini kapiga. Sasa mimi mnalaumu nini?
anaanza kumuuliza mmoja mmoja, wewe umefungwa hujafungwa?
Mmoja baada ya mwingine. Umepigwa hujapigwa?
Wewe je?
Unajua.
Sasa
Wewe
Wote hatujapigwa 4.
watamuulizaje na wewe hapo Ahmed, swali litakuwa na wewe mbona ulikuwa unadaka kama unadaka panzi?
atakwambia sawa, wewe umefungwa hujafungwa.
Sawa. Kwani mimi nimefungwa goli la rugby, goli la soka?
Kufungwa ni kufungwa.
Basi tuheshimiane.
Kufungwa ufungwa.
Kwa hivyo ndio ilikuwa shughuli bwana hiyo. Mechi ikimalizika hivyo, Young Africans nusu finali kwenda kutana na JKT Tanzania.
JKT Tanzania, yes.
Yes.
Mechi nzuri, tusitegemee kuona 8-5, sio?
Nzuri. Sasa mpira ukikaa vibaya.
Tunategemea. Lakini Hamdi nimemsikia hapa anasema walichukulia kama mechi ya kirafiki.
Lolote
Sasa akichukulia kama mechi ya mashindano.
wanakwambia hakuelewa kilichotokea uwanjani.
Of course
Kwamba hajaridhika na hizo 8.
Yaani
Yaani mwanzoni walichukulia kama mechi ya kirafiki, ila wachezaji walipoingia uwanjani yeye hakuelewa tena kilichoendelea.
kilichokuwa kinaendelea.
akaambia wachezaji sasa kama vile tume maagizo tofauti.
Akaona tu umeelewa.
Ndio.
Yaani mimi nimewaambia kama wakati the friend, alafu mbona wao wanafanya tantalila.
Umekaza hivi.
Basi nimeelewa bana, picha tumeipata.
Yaani wachezaji ni kama vile wamemsaliti kocha. Yaani kocha kaambia mnendeni mkarelax msije mkaumia ili tizi tu. Wachezaji kuingia uwanjani kimoyomoyo, yani wakawa wanamwambia kocha, sikiliza, tunapigania mikataba yetu mipya, tuache kwanza.
Wamenogewa.
Bwana wewe, tuache kidogo.
Tuache kidogo.
Lakini kweli huo mkakati ni mzito huo.
Tuna mikataba mipya hapa kocha, hebu tuache hapa. Wewe utabaki hapa.
Ila bana, raha sana kutazama hizi mechi na mashabiki wa timu hizi. Nilikuwa naangalia mashabiki wa Yanga leo. Hilo hilo bao moja, namna ambavyo linalalamikiwa na wamefunga mabao 8, anatafutwa mchawi, na mchawi kwenye hili goli ametupiwa lawama zote Bakari Nondo Mwamnyeto.
Wachafua gazeti.
Do.
Kisa kapigwa chenga.
Ehe,
Sasa beki kupigwa chenga jamani, saa pia uji na mgonjwa tu.
jambo la kawaida, jambo la kawaida. Lakini tukiangalia kwa tathmini kiundani zaidi, mimi nimeliangalia ile goli namna ambavyo una ile unafinywa unapita bana, unajua, lakini ilikuwa kama ni kwa sababu Bakari Nondo Mwamnyeto kwa muda sasa hajapata mechi, yani hajapata dakika za kutosha.
Hajacheza mechi sana.
Unamuona kabisa, si ndio uhalisia, ndio mpira ulivyo.
Unamuona? Yeah.
Yani kama hauchezi lazima fitness utaikosa.
Sema mwamba pia napo ile finishing yake alipopiga yani.
Tulia, finish nzuri,
Kapiga kule ilikaa kwa Diarra nenda sasa.
nenda baba ifate. Wakachafua gazeti hivyo. Kwa hivyo 8-1.